Lakini Mungu anaendelea anasema, usiposhika sana ulicho nacho, usiposhika sana, sio kidogo, sana, ukishike sana. Kama una imani, kama una imani uishike sana hiyo imani. Kama unakuomba, shika sana hicho kitu, usikiachie. Kama una kufunga, shika sana. Kama una hali ya kumtafuta Mungu ndani yako, shika sana hicho kitu. Anasema shika sana ulicho nacho, wala usikiachie, asije mtu mwingine akaichukua ile nafasi uliyopewa na Mungu. Mungu anao watu ambao wanaweza kuchukua nafasi ikiwa hutaweza kutunza ama kuangalia kile ambacho Mungu amekupa. Mungu amekupa kitu na lengo la Mungu ni kwamba ukitunze kile kitu alichokupa. Anasema tazama, naja upesi na ujira wangu u mkononi kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Kila mtu atalipwa na Mungu. Unaviona dunia hivi leo, watu ni wajanja, wajuaji, wanaongea. Saa ya malipo ni ya ajabu sana. Wengine watalia, wengine watakataa malipo yao. Mwingine atasema mimi sikustahili haya, maana nilikuwa sikosi ibada. Lakini namna gani ulimtumikia Mungu? Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita hata milele.